Washukiwa wanne wa ulawiti wa mwanablogu mmoja mjini Mombasa, Bruce John, wataendelea kusalia korokoroni baada ya kunyimwa dhamana, huku hakimu mkazi wa mahakama ya Shanzu Albert Mbogo akiwataka mawakili wa washukiwa hao kutayarisha ripoti ya kutetea ombi la dhamana ndani ya siku 14 kwa kuzingatia maoni ya jamii na yale ya mlalamishi. Upande wa mashtaka uliwasilisha matukio mapya ya uchunguzi yaliyoibua kuwa mshukiwa wa kwanza kwa jina la Abdul Hassan Athman sio raia wa Kenya bali kutoka taifa jirani la Tanzania, hivyo kuitaka mahakama kuzingatia matokeo hayo mapya ya uchunguzi. Wanne hao walishtakiwa na makosa ya kushirikiana katika kitendo cha kosa la jinai, ubakaji na kusababisha madhara ya kimwili kinyume na sheria, huku wakiyakana mashtaka hayo. Kesi hiyo sasa itatajwa tena tarehe 14 mwezi ujao wa Oktoba na washukiwa watazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa.